What's up watu wangu, happy new year and nimewamiss sana. Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, please subscribe, and kama umekuwa ukisupport this mama, I appreciate. God bless you. So poleni kwa sauti yangu ni mbaya, niko na homa, niko na kahoba hoba, but hata kama homa itakuwa, siwezi shindwa kufanya content. Watu wangu, sasa tumeamua, tulitoka kwa chapati, tulitoka kwa kuku, tulitoka kwa mbuzi, ng'ombe, bata. Yani watu si wamekula nyama mpaka wamechoka, lakini sio kuchoka tu, bali pia kusota kumesababisha. So nimeamua tupike maharagwe ya nazi na chapati, kwa sababu saizi sio time ya nyama, lakini tukiwa tumekula maharage, tumekula nyama tu. Ni vile tu maharage haina mfupa. Lakini sasa nimeamua kama hupendi maharage, pika maharage na nazi. So nilitoka nyumbani nikakuja na nazi zangu, nikakuna nazi, nimeikuna hiyo nazi, si mnaiona? Sasa natengeneza tui la kwanza. Tui la kwanza ukitengeneza, unatengeneza lile zito. So kwa hivyo huweki maji mengi, unaweka maji kiasi ndio ikuwe nzito nzito. So hilo ndilo tui langu la kwanza nalitengeneza. Alafu after hapo nimeongezea maji, nitoe la pili, then nachuja. Alafu nikimaliza kuchuja, si unaona? Kisha toa, unachuja hizo nini zote hizo chicha. Kama uko na kuku, usitupe hizo chicha. Patia kuku wakule, lakini mimi sina kuku. Mungu atanibariki na kuku nakwambia. Kwa hivyo nishachuja maji yangu, sio maji bali tu ni tui la nazi, linaitwa tui la nazi. Sasa tui langu si mnaliona, hilo ni lile liko maji. Kwa hivyo nitachukua hilo tui, nikasema wacha sasa niwakarangie. Nilishawaambia sitaki ndoa iharibike kwa sababu mume au mke hajui kupika, na Terry yako hapa akiwafunza jinsi kwa jinsi jinsi ya kupika maharagwe ya nazi, maharage ya nazi. Hebu ona hiyo maharage kidogo hivi, nilisahau maharage yangu kidogo ikaungua. Sasa si unaona hiyo tui, hilo tui liko maji maji, si lile zito. Sasa mimi nikishapika maharage yangu, nikasema sasa ni unaanza na hilo tui lepesi, lile lenye liko maji maji, ndilo unaweka sasa ndio liive kwanza na mchuzi, yani itokee vizuri. Alafu baadaye ndio nakuja sasa, nitakuja niweke lile tui zito kama nilivyowaambia. Hebu ona. Mimi nakwambia hiyo chakula si inanukia vizuri. Hayo maharage. Hata huwezi sema ni maharage vile mimi sikulangi maharage, sijui yananifurisha tumbo, sijui navimbirwa, sijui nini. Hapa ukishatia nazi, hiyo mambo yote yenye huwa nakupatia, sijui kiungulia, sijui kuvumbirwa, sijui nini, huwa inaisha. Hebu ona. Hey, maharagwe yenyewe nakwambia yameenda shule. Hey, mimi nakwambia sinafurahi kupika haya maharage ya nazi kwa sababu nilikuwa nimeyatamani, nakwambia ni kitambo. Sasa watu wangu nikasema tuache tupike maharage ya nazi na viabadi. Ndio sasa tunapika. Nikaonelea sasa maharage yangu yashaiva, hata sasa niko karibu kufanya nini? Kuwaserve. Bado msikuwe na haraka, msimeze mate. Wacha tungoje maharage hiyo tui la kwanza liive, alafu sasa tutaweka tui la pili ndio muone sasa. Mnaona? Hebu ona. Tui la pili si unaona haliko maji maji, ona linakaa kama maziwa white, kwa sababu hili ni ile zito. Watu wangu nakwambia ile utamu iko hapa. Napika lakini nameza tu mate kwa sababu najua vile utamu uko hapo. Ukishashika chapati na maharage ya nazi, ukisikia maharage ya nazi, mbona mchuzi? Jamani, ona aish. Alafu mseme ati kwamba hamjui kupika, si lazima muende shule ati muende mkafundishwe sijui hospitality sijui what kupika. No, mwalimu wenu yuko hapa. Maharage si unaona mchuzi, hebu cheki cheki maneno, alafu naongeza kachumvi, sije kakuwa basi umepika bila chumvi, na kuna watu wanapenda kachumvi kakolee vizuri, yani unasikia kautamu. Sasa maharage yangu nishatia tui la nazi la kwanza na hilo la pili, unaona ni zito.
Hebu ona hata nikikoroga, yani ule uzito uzito mpaka unasikia he, hata ukichocha hivi chapati hapo ndani unasema kweli, ha, mambo yako huku, ha, taarabu ipo hapo, haipate wapi? Haya mama, ndio huyo sasa. Alafu nikasema acha niweke tu pia karoiko kadogo tu ka cube, ndio pia kuongeza ladha, yani ladha ikue zaidi, yani ikolee mautamu mautamu. Watu wangu, nikasema maharage yakiendelea kutokota kule nazi iive vizuri, nikasema wacha sasa niwapikie vyabadi chapati. Hey! Chapati na maharage huwa ni tamu, mimi nakwambia. Kwa hii nyumba kuna watu wanapenda chapati na maharage. Hey! Especially ikiwa na nazi, kwa sababu huwa ni tamu. Mimi nawaambia msitake onja, yani msitake onja, kwa sababu mtatamani kila siku mnakula chapati na maharagwe. Kwanza watoto vile huwa wanapenda chapati na maharage, chapati surwa. Sasa surwa yenyewe iko na nazi. Ebu cheki hizo chapati. Ai, chapati soft. Yaani kachapati ukikafanya hivi kanararuka. Yaani haka si kale kakuvunjika kanye kamekauka. Unaweza pika chapati ukadhani umepika biskuti jamani. Vyapati vimekauka. Lakini hivi ni vile vyepesi. Hebu ona, ona. Yaani kanajikunja tu kenyewe. Nakwambia zingekuwa ni biskuti hizi ama zile wakati wa Yesu, nakwambia ile mikate. Hebu ona, ai, ati alafu mseme sijui kupika jamani. Hapo tutakuwa twakosana. Chapati tamu, chapati nyepesi, yani chapati zimepika zikapikika. Si mnaziona nyinyi wenyewe? Jifunzeni kupika vyabadi, jifundisheni. Mimi nakwambia, lakini si niko hapa, sina waonyesha. Sasa ndio nikaamua watu watakula na maharage ya nazi. Ukisikia hivyo unafurahi. Niliwaambia. Ebu ona. Yaani hata nikiwaambia hivi nasikia tu mate yananidondoka, kwa sababu hata kama niko na mafua, lakini nakwambia appetite iko juu saa hii. Hebu ona hicho kichapati, hebu ona hayo maharage, hebu ona ako kamchuzi. Yani usiweke kakua dry sana, pia watu watanyongwa. Unaekea kidogo na ako kamchuzi kidogo, angalau wanachocha chocha hapo wakikula. Nakwambia watu wangu, so far mwaka inakupelekaje? Unakuleni cabbage ama mnakuleni cabbage, mnakula cabbage ama mnakula maharage? Hebu ona. Alafu sasa unakashika hivyo na mkono, usikule chapati na kijiko. Watu wangu nishawaambia. Ona, unaona? Alafu unakatia mdomoni. Alafu unakatafuna. Then unachukua tena. Unaona? Unashika hivyo, unakashika hivyo na mkono. Kama nilivyosema, hakuna kula chapati na kijiko. Hii nayo itakuwa sijui ni mambo gani.
Unafagia kila kitu.